挂上号。
Okay, basi ni matatizo kidogo ya nguvu za umeme, lakini tunazidi kusonga mbele zaidi bila kupoteza time. Twende sambamba zile. Okay, basi wakati huo binti wanamuita Suya Junior akiwa sambamba zaidi na bibie Atara anamuita na basi walikuwa hapa wamekaa pamoja na walikuwa wakizidi kujadili.
檀香，
Kumbuka binti aliondoka kule kwa kushinikizwa, kwa kudanganywa kwamba atakwenda kupatiwa sehemu yenye uhuru, lakini sasa anapofika huko anashangaa kukutana tena na mtu mwingine tofauti ambaye amfahamu.
让你去
Anamhakikishia kwamba atakapokwenda sehemu nzuri atapata amani na hakuna chochote kinachoweza kumpata.
收起你的。
Binti akasema hapana, siwezi nikaenda popote
最安全的地方就是文。
kwa sababu nimeshakwisha kuona kama vile nitakuja kuharibu maisha yangu.
那既然这样，只有得罪了。
Kaambia nisikilize, wewe ndiye aliyesababisha na ulinifanya ni kuleta hadi sasa, twende. Kamtoa haraka mkuta mzee, acha kukimbia kimbia, utakao ufuate procedure, ufuate hatua baada ya ajabu eti.
谢，我一辈子。
Wakati huo sasa, kwa mzee mzima bwana Jero Tagoni yupo katika wewe, tulia, tuliza wenge wewe. Sasa binti alipokwenda kutupa macho pembeni, akaona namba kwanza ya pili, namba mbili chafu. Akamwambia sasa unatakiwa kujilinda hapa mzee, balaa lilopo hapa sio la kitoto. Sasa twende. Wakati anatoka tu hivi mzee mzima ngara fala pale pale, ngoma linanuka mzee. Jamaa akatoa amri moja kwa moja mabinti waweze kupita mkono wa kushoto. Sasa ya pambane na ama nyangumi ama nyamboleto waliopo katika eneo hili mzee. Machalo amevaa nguo za kawaida kabisa. Mambo anayofanya sio ya kitoto, ni mambo ya kihuni zaidi. Sasa binti anajikuta, mabinti wale wajikuta wanasepa nyuma ya vyuma vinalia vya kutosha mzee. Wanaandamwa vikali kinyama nyama. Sasa ifahamiki hichi kikosi kinachoandama ni kikosi cha nani, wakati wakiwa na mzee mzima bwana Longchei. Sasa mabinti wanakimbia wanakimbia, mwisho wanafika mbele, wanakutana kikosi hichi hapa, wanarudi nyuma, wanakutana kikosi hichi hapa. Hakuna kwenda mbele wala kurudi nyuma. Nani tena? Ni Jero Tagode amevaa bonge la suti mzee, amekuwa sharubaru.
两位美丽的小姐，
Hasa najua mnajiuliza mimi ni nani eh? Basi wale wakajikuta wamejiingiza katika matatizo. Sasa katika upande wa pili taarifa zinafika kwa mzee mzima wa Chenze Tai ya kwamba mabinti wawili tayari wameshakwisha kukamatwa na sasa wapo chini ya uangalizi na usimamizi mkali wa mzee mzima bwana Jero Tagoni. Kwa hiyo ni hatari na inahitajika kuweza kufanya jitihada yoyote kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia kwa sababu tayari wameshakwisha kujiingiza katika matatizo.
这里有多少抗联摸清楚了吗？
刘队长，您放心，我们的人已经把这全包围了。
Wakati huo kwa mheshimiwa jenerali yule wa kikosi cha Wachina akiwa anaongozana zaidi na general wanamuita Gogo. Sasa walikuja moja kwa moja mpaka hapa katika ile hoteli au katika ile sehemu ambayo mzee mzima bwana profesa wanaitumia. Sasa wameshakwisha kusanuka kwamba kuna watu hapo hapo wanaishigi kinyume na sheria. Wakaja kwa kasi hatari pasipo kutoa taarifa. Sasa wanafika hapo wanakutana wa vidume wazee wazima Kenya Chenze Tai. Sasa mzee mzima chekishia mambo hayo mzee. Katokea bonge la varangati hapo ndani ya hoteli mzee. Ka restaurant fulani kipo hapa. Eh bwana. Watu wanakula nzito nzito mzee. Namna gani tena mzee? Profesa wanamuita Profesa Liban yupo pale sambamba na vijana wake wa kazi wanatenda kazi mzee. Yedede. Cheki mambo hayo mzee. Hatari. Noma. Eh bwana. Ni vyuma vyuma. Hello. Eh bwana. Baada ya dakika mbili mazingira yote ni tuli. Sasa Gogo akiwa sambamba na kikosi wanazidi kuzama ndani. Cheki mambo hayo mzee. Nam.
兄弟们，给我上！
Katumwa bomu mzee namna hiyo. Aha.
追，兄弟们！
Twende twende twende, tusogee mbele, tusogee mbele. Wanazidi kusogea mbele. Wakati huo wale wazee wazima, wale freedom fighters Sasa aliletwa moja kwa moja mpaka kunyuma kabisa katika sehemu ya sasa. Sasa hapa pana njia, kwa hiyo mtatumbukia hapa, mtatokea mbele, mtasepa faster.
冲进来，快走！汽车，你们几个，
Basi akaanza kuzama mzee mzima wa Chenze Tai.
他一个人当英雄。
Hapo sasa zama zama, mtoto hataki kuzama, anamwambia wewe zama. Zama kwenye shimo.
大哥，我求你，
Akamwambia hapana. Siwezi nikazama nikamwacha babangu juu. Siwezi nikazama nikamwacha baba juu.
起床，走。爹，
Baba. Mzee akajua kumbe mtoto bado anampenda ise.
这做人
Japokuwa yeye mwenyewe alikuwa akiwaza labda huenda mtoto ampende, lakini
得有勇气和担当。
mtoto anampenda isivyo kawaida.
没错，
Aliambia niamini wewe nenda, niache hapa, naamini hakuna chochote kibaya kitakachoweza kunikuta.
就让我这当儿子的保护你一次。你抓，谁抓？
Alichokifanya mzee mzima Bwana Zabo, aliamua kuweza kumtupia baba kule chini, yeye akabaki huku juu. Akasema baba, nataka nilipize kisasi.
我去把小张救出来。
Mzee anataka kurudi kwa ajili ya kuweza kwenda kumwangalia mwanae, lakini mtoto ameamua kujitoa kafara. Yeye atakwenda kupambana na watu kuliko babake angepambana na kufa. Akaamua kubaki mzee mzima Bwana Zabo. Sasa mzee analaumu sana kile kitendo, ndugu yangu, unajua tena.
不是撤！
Alitamani angebaki yeye, labda leo ingelikuwa lingine, lakini kumbe mtoto bado anampenda baba. Hakutaka kuweza kumpoteza mzee. Wakati huo vikosi vinakuja vya kumwaga mzee, cheki walivyo wengi. Dogo anapambana na ukilinganisha naye ni mwoga mwoga. Haki ya Mungu walai, na hapa itakuwa ni hatari sana kwa maisha ya mzee mzima Bwana Zabo. Watu wanadondoshwa kinyama nyama mzee. Kikosi cha mzee mzima Bwana Dodo sambamba na kamanda wanapopambana sio kitoto. Kashambuliwa mzee. E bwana. Ni kudra za Mwenyezi Mungu, akazama ndani. Kakoswa. Vyuma vya kutosha. Vinatia timu wewe. Subirini.
别浪费子，
Nimesema jitokeze, la sivyo tutakuulia mbali.
让我出去也行。
Jamaa kakaa ndani wanasema sitoki.
还趁能？
Jitokeze kwa ajili ya kunusuru maisha yako. Napiga tu risasi juu. Zimeisha. Sasa zimekata mzee.
打鸟的，给我抓活的，上！
Sasa vinatumwa vikosi kwa ajili ya kuingia ndani, wakamkuta jamaa amekaa pale. Risasi zimekata. Kwa hiyo Zabo anakamatwa kirahisi kinyawa.
哎呦喂，
Dodo alifurahi sana mzee wa kwanza huyu. Wanafanikisha kuweza kumkamata. Sasa bado wale wengine.
也演上英雄，带走。
Kamateni huyo. Kamkamata Zabo moja kwa moja, wanamtoa mzee. Wamemkamata jamaa. Kwa operation yao ikawa imefaulu kinamna hiyo.
还等啥呀？
Wamepata msaada, wamepata kile ambacho walikuwa nakikusudia, walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu, hatimaye wamekipata sasa.
翻墙，
外面全是我们人。
小子，别跟
Sasa baada ya hapo ni kipi kinafuata?
我，这要是落在大，你想，能跟你这么多废话吗？
Ujamaa
爱信不信。
看来这剧团大有文章啊！
前后门都封住了，我就不相信了，这人。
sasa Dodo kashakwisha kukamatwa ndugu yangu. Na ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakitafutwa kwa muda mrefu baada ya kuweza kutoroka.
把他给我看好！
Sasa operation inazidi kusonga mbele. Hawa watu hichi kikosi kimepotelea piga ghafla ghafla tu hivi.
收仔细了啊！
Yeye anasema yani hawa watu wametoroka tu ghafla ghafla hapa, hatujui hata ni wapi walipopita. Dodo apita pita huku na kule kutafuta ni wapi hawa watu walipotorokea, wapi walipokwenda. Ghafla ghafla tu watu wamepotea ghafla ghafla tu. Sasa wakati anapita pita jamaa ananusa kama vile mbwa wa polisi mzee. Ana machale kuliko chochote. Afika hapa kuna hii nani uaga wanaitumia kwa ajili ya kupunch, tumia kupunch ya kujifunza kung fu. Sasa alipokigusa tu hivi ashangaa, mbona hii huwa inatakiwa ikomae, sasa mbona hii imekaa kaa kizembe hivi? Kaita walinzi.
把这给我搬开！
Mbebeni ngoma hapa, toeni ngoma hapa. Wakati wanatoa ile ngoma, mara ghafla akutana ubao kwa chini na wanakuta chini kuna shimo, kuna handaki. Sasa
首长，赶到，
mheshimiwa, tumeweza kutana na handaki na inaonekana kwamba watu watakuwa wameweza kuzamia huko na kuweza kuondoka.
带走。
Sasa ilo handaki latakiwa liweze kufuatiliwa na mzee mzima bwana Zabo aweze kuchukuliwa moja kwa moja kuweza kupelekwa wapi? Kupelekwa makao makuu. Sasa wanazama katika handaki hili kwa ajili ya kufuata handaki hili moja kwa moja kuweza kujua ni wapi limeelekea, mwisho wake ni wapi.
兄弟们，快点！
Kikosi kinaongozwa na Kibonge, Jenerali Kibonge. Huyu mzee ndio anaongoza kikosi hicho, anazidi kuzama ndani mzee. Wanaelekea sehemu ambapo labda uwezekano wakakuta wazee wazima. Sasa kwa chini kabisa huku ndiko eneo ambalo ukizama katika handaki lile unakuja kutokea wazee wazima. Wakaja akatokea katika nyumba fulani huku porini porini, mazingira fulani yanaonekana kuukuu kweli yani. Namaanisha kwamba hapa watu walikuwa wakiishi, lakini kwa sasa hawapo tena.
也不知道小庄安娜他们现在怎么样了。
Wakuja huko wanalalamika kinyamani, kila tunafanya mission kabla hujamaliza ina fail.
先别着急，想想。
Kaambia nisikilizeni, kwa sasa tunataka tujipange. Mzee akitafakari na kukumbuka amemwacha mtoto wake kule juu, anazidi kuumia, anazidi kuteseka kimawazo kwa sababu unaambiwa damu ni nzito kuliko maji siku zote. Bablai anamkumbuka mwanaye, anajikuta anawaza, anaumia kichwa kinyama. Sasa anahisi labda mwanaye atakuwa katika hali mbaya.